Tuwafunze malezi mema, adabu na nyingi heshima, wapate tabia njema, tuwape na elimu njema ya dunia akhera pia, waweze kujikomboa. Tuwapeni yatima malezi mema, tuwale.
Wewe ni mgeni, sio mgeni sana vile, una takriban mwaka nadhani tangu uingie katika upande huu wa uimbaji wa kaswida. Soko la kaswida unalitazamaje kabla hujaingia na sasa upo ndani ya kaswida?
Kwa kweli kabla sijaingia nilikuwa naona kwamba kwa muono wa nje nilikuwa naona kasida iko chini kiukweli. Japokuwa kwa sasa hivi nilivyoingia naona kidogo kuna utofauti kiukweli, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona ambavyo sikuwahi kuviona kabla, hata kabla sijaingia kwenye kuimba kasida, kama mambo ya uzinduzi, mambo ya pia hata kwenye video pia kuna utofauti, kwa sababu zamani nilikuwa nikitizama kasida utakuta tu mtu anaimba ndani nyumbani tu amekaa kwenye masofa na watoto wengine wamesimama na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi naona kuna utofauti, watu wamejaribu kuwa na muono mwingine kidogo tofauti. I think tumeimprove kwa asilimia fulani, inabidi tujipongeze.
Tukija katika upande wa utunzi wa kaswida, kaswida nyingi zimeonekana labda huwa maudhui ni nzuri labda au ujumbe mzuri, lakini upigaji labda wa vinanda, namna ya upigaji, mdundo ule unakuwa sio mzuri. Labda producer wako yeye anazingatia nini katika hili?
Producer wangu naye ana muono fulani kama wa kwangu, kujaribu kuwa tofauti. Producer wangu anaangalia sana utofauti, tusiwe vile vile. Kwa hiyo anajaribu kuchukua vitu tofauti sana kwa kuangalia wenzetu ambao wamefanikiwa zaidi, kuna vitu gani ambavyo wanaviweka ili kubadilisha vitu vipendeze zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikamsifia kwa upande mwingine, yuko very creative, yuko very creative, na pia nashukuru kuwa katika usimamizi wake, kwa sababu kuna kipindi hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kwamba nahitajika niwe vipi, sauti yangu inahitaji kitu gani. Naweza nikasema yeye ndo ambaye amenielekeza kwamba sauti yangu inahitaji kitu fulani, natakiwa niimbe hivi na maadhi yangu yako hivi. Yaani vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo yeah.
Wasanii ni wengi sana sana sana, na kila kukicha wengine wanajitoa, kuna wengine ambao wana kipaji, wengine hawana vipaji, ili mradi tu mtu naye pia aitwe ni msanii. Tofauti au kitu ambacho kinamtofautisha Latifa na wasanii wengine, kitu ambacho Latifa anacho ni unique, ni nini hasa?
Siwezi nikasema niko tofauti na wasanii wengine, na mimi naona kwamba sote tuko sawa tu, ila kila mmoja anakuwa tu na utofauti wake katika kazi zake, lakini sote tuko sawa na sote tuko vizuri kwa upande wangu ninavyoona. Lakini labda kitu ambacho kinaniweka mimi tofauti, nadhani labda kujaribu kama hivyo nilivyokuambia, kufikisha ujumbe kwa watu tofauti na nachanganya lugha na vitu kama hivyo.
Lugha ngapi ambazo labda mpaka kufikia sasa ushaingiza katika kaswida zako?
Lugha ambazo nimeingiza kasida zangu, kwa ambazo tayari tu zimeishatoka au na ambazo hazijatoka?
Zote, yani kwa jumla, ambazo pia hazijatoka.
Nyingi. Kiswahili, Kiingereza, Kituruki, kuna moja ambayo inshallah itatoka Kifaransa. Kuna cover pia nilifanya Maher Zain ina Kihindi pia, japokuwa Kihindi sijui, ila na talent inaweza nikaimitate lugha yoyote. Yaani kama mtu akinipa script, akanitrain, naweza nikachukua masaa machache sana kuweza kusoma kile kitu au kukitamka kama kilivyo au kama inavyotakiwa katika lugha ile. Uwezo huo nao. Kwa hiyo kuna lugha nyingine ambayo naweza nikaimba lakini siwezi kuiongea.
So far lugha ngapi ambazo unaweza kuziongea?
So far ambazo naweza kuongea ni Kiswahili, Kiingereza, Kituruki, Kichina, Kifaransa kidogo sana. Kwa hiyo naweza nikasema 4 ndo ambazo naziweza fluent.
Plus Kiswahili.
Na Kiswahili kimo.
Upande wa kaswida unaimba kama kazi au unaimba kama burudani?
Kwa upande wa kasida, kwanza kabisa, yani hiyo ni cha kwanza, naimba kwa sababu napenda.
Na enjoy, napenda kuimba. Yaani hiko ndo cha kwanza. Lakini kuwa kama kazi inakuja ya pili. Kiukweli, kuwa kama kazi inakuja ya pili, na burudani lazima iwepo kwa sababu kuimba ni burudani, watu wanaelimika na wanaburudika pia. Lakini kwanza kabisa ni kwa sababu napenda kuimba.
So far kuna chochote ambacho labda kaswida ishakufaidisha na chochote?
Ni vipo, naweza nikasema vipo. Japokuwa sio kwa asilimia kubwa, lakini vipo kwa sababu bado nazidi kuendelea. Kwa hiyo naamini ninavyozidi kuendelea kuna vingine vikubwa zaidi nitavyozidi kuvipata. Lakini kikubwa zaidi ambacho kasida tangia nianze imeanza kunitengenezea ni connection. Nimepata connection kubwa.
Kama
Sitaki niziongelee sasa hivi, lakini zitapofika nitaziongelea. Ila yani kwa kazi zangu ambapo zilipoweza kufika nimeweza kujuana na watu wakubwa ambao wengine hata sikuwahi kutegemea kujuana nao.
kuna watu wanasema Latifa anaringa sana kufanya kolabo na wenzake. Hii inasababishwa na nini?
Wallahi kama kuna mtu aliyesema hivyo basi anapata dhambi. Sijawahi kuambiwa, sijawahi mtu akanifuata akaniambia tufanye collabo. And pili, hata kama ikitokea kwamba mtu atanifuata, kila kitu kina utaratibu wake. Mimi mtu yoyote akinifuata, kwa sababu nasimamiwa na anayenisimamia lazima nimheshimu. Siwezi nikajitolea mimi maamuzi wakati yuko mtu ambaye ananisimamia. Mtu akinifuata mimi cha kwanza, Latifa 1 2 3, namwambia muone meneja wangu.
Nani ambaye unatamani kufanya naye kolabo alafu unahisi kabisa hakuna ugumu wa kuweza kumpata?
Yaani naitamani mimi kufanya naye collab. Oh, kiukweli sijawahi kufikiria hiyo.
Kwa nini hujawahi kufikiria wakati kuna watu wanaamini kuwa, kwa sababu kuna watu wanaamini nikifanya kolabo na mtu ambaye labda kanitangulia ni njia ya mimi kujulikana zaidi. Wewe hili kwako halikupatii labda halikuumizi kichwa kwenye kutafuta mtu au kutafuta mtu wa kufanya naye kolabo ambaye tayari anafahamika pengine zaidi yako?
Siamini kwamba eti njia ya kufahamika ni mpaka upitie kwa mwenzako. Kama unafanya kitu kizuri utafahamika tu. Lakini pia kwa sasa hivi haraka haraka kwa kweli siwezi nikamfikiria mtu, ila kama ikitokea kwamba nitajaliwa kufanya collab, ningependelea kufanya na msanii wa kike ambaye yuko juu zaidi yangu.
Nani?
Siwezi nikakwambia nani, simjui, ila natamanigi hivyo. Napenda ni, sijui nikwambieje, napenda niimbe na wasichana wenzangu. Tuwe pamoja, na sio lazima mpaka awe juu yangu, hata ambaye yuko chini yangu, kama she has something, kama ana talent, kama anaweza, napendelea niwe na msichana mwenzangu, nimnyanyue msichana mwenzangu.
Tuseme ndo mimi nataka kuja kufanya kolabo na wewe, vigezo gani niwe navyo ili Latifa nikubalie?
Talent, only talent. Kama unaweza kuimba, nitake kitu gani? Kama ni sura sihitaji, tunahitaji ile sauti, uwezo wako wa kuimba. Yeah.
Huu mkumbo wa kuwa wanakaswida wanajitokeza tokeza, mtu anatoka hana talent, anakuja anaimba, mwisho inaonekana kaswida kuwa haina maana kuwa mtu yote ana uwezo wa kuimba kaswida. Unalizungumziaje katika kukua kwa soko la kaswida, lakini katika kuenea kwa kaswida zilizokuwa nzuri?
Hilo kwa upande wa kulizungumzia, sijui nisemaje, lakini inaonekana kwamba kasida haijawekewa usimamizi fulani niseme. Kwa hiyo kila mtu tu anaweza akajiimbia. Of course hamna mtu ambaye anaweza akakulimit kwamba usirekodi au usishoot video, hamna. Lakini nadhani tu kwamba sijui nisemeje, yani ni msingi ambao tayari kasida umeshawekewa, yani haikupewa uzito sana tangia mwanzoni. Kwa hiyo itakuwa ni kazi kubwa sana kuweza kuirekebisha, lakini tu ninachoweza kusema ni kwamba kama mtu kweli anaamua kuanza kuimba na anataka aimbe kasida, basi aichukulie serious ili tuweze kuipa hadhi, kwa sababu kuipa hadhi kasida sio kazi ya Latifa peke yake, sio kazi ya msanii huyu wala msanii huyu, ni kazi ya sisi wote. Kwa hiyo kila ambaye atajitahidi kwamba anataka kuimba, basi ajaribu kufanya kazi zake audio, ajaribu kufanya video zake katika quality fulani, na niseme kwamba ichukulie serious. Unajua kuna kazi nyingine unaweza ukaona unaona kama huyu mtu kidogo hakuwa serious. Kwa hiyo ni kuipe tu ile serious, mtu uheshimu kitu unachokifanya. They are so serious. Yaani unakuta mtu ndo nyimbo yake ya kwanza na ni very underground, lakini wana put too much effort, wanafanya serious fulani, hata ukiambia huyu mtu ndo mara ya kwanza anafanya kitu unakuwa hauwezi kuamini.
Challenge gani kubwa ambayo umeipata katika upande wa kaswida, au labda tangu uingie katika kaswida mpaka ikakukatisha tamaa kabisa?
Challenge kubwa. Kiukweli hamna, siwezi kukadanganya.
Hujapata challenge?
Na kama zipo basi ndogo ndogo, ila kusema challenge kubwa ambayo umeni challenge hivyo,
Unakuwa labda wakati mwingine nakusikia unalalamika, unasema producer anakuwa anakuendesha spidi sana. Hii inakuwaje?
Sio kweli, sio kweli. Producer yangu mimi aniendeshi, producer yangu ni rafiki yangu. Yaani tuko very cool, wala aniendeshi kwa chochote. And kingine pia nashukuru ananisimamia vizuri. Sehemu nyingine hata unakuta nimejisahau, anaweza akanipigia, of course ni vitu vya kawaida. Kama hujafanya kazi, kwa mfano amekupa kazi uishughulikie, labda amekupa hii kazi ukaifanyie mazoezi na vitu kama hivyo. Kama hujafanya, of course atakupigia, atakufokea. Lakini kwa sababu unajua kwamba okay, mimi ndo mwenye kosa, lazima uwe mpole. Yeah, kwa sababu at some time pia tunakuwa tunaheshimiana, kila mtu anampa heshima yake.
Kuna hii ya kuwa wasanii wanakuwa wanamsikiliza producer, producer akisema bana imba hivi ndio hivi, fanya hivi ndio hivi. Yani unakuwa msanii anakuwa hana mdomo kwa producer katika labda kutoa maoni yake na vipi. Vipi kwa upande wako?
Mimi hiyo sijui, sijawahi kuisikia, ndo naisikia kwako, lakini as in kwa upande wangu yule sio producer wangu tu, ni manager wangu pia. Kwa hiyo ni jukumu lake kuhakikisha Latifa anatoa kitu kizuri afike somewhere. Yeah, kwa hiyo hata akiniambia Latifa usiimbe hivi, imba hivi, naamini anachoniambia kile ni kizuri, kwa sababu anachohitaji kutoka kwangu ni kwamba nifike somewhere good.
Una mpango wa kurekodi labda kwa producer mwingine yoyote ambaye sio yeye?
As in so far sijafikiria, ila kama at some point nitahitajika kufanya hivyo nitafanya, hamna matatizo. Alimradi ni kufanya kazi tu iwe katika ubora unaohitajika.
Na kuna siku ambayo labda unafikiria kufanya kazi mwenyewe kando na management?
Yaani nijitegemee mimi mwenyewe. Nadhani sijafikia bado uwezo huo.
Fikra labda unafikiria baadaye nini?
Baadaye. Kwa baadaye kwa kweli sifikiri kufanya mwenyewe, napendelea niwe katika management kwa sababu najijua nature yangu.
Miaka 5 inayokuja, Latifa wa aina gani ambayo tutakuja kumuona tofauti na Latifa huyu ambaye tunaye sasa?
Insha Allah kwanza Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima. Latifa utakayemuona baadaye, sawa, anaweza atakuwa mwimba kasida pia, lakini Latifa malengo yake baadaye kama Mwenyezi Mungu akimjalia kuweza kufika sehemu ambapo anahitaji kufika, ni kuweza kufufua vipaji vya Kiislamu. That's my very very big goal. Kuna vipaji vingi sana. Watoto wa Kiislamu wana vipaji vingi vingi sana, lakini wanakosa sehemu ya kuvionyesha, especially vijana wa Kiislamu wa kike. Wanakosa sehemu ya kuonesha vipaji vyao, na zaidi ni kwa sababu mara nyingi unakuta ni kwa sababu ya hijab. Unakuta labda sehemu kuna talent show na mtu ana ile talent, lakini akifikiria kwamba siwezi kwenda bila ile hijab, anapata uzito, anashindwa, anakaa nyumbani. Lakini unaweza kukuta ana very very big talent. Kwa hiyo malengo yangu ni kuamsha, kufanyaje, kuvifufua vipaji vya vijana wa Kiislamu, especially vijana wa kike.
Siku yako inaishaje kutoka asubuhi mpaka unapolala?
Kwanza naamka asubuhi, naamka saa 10, na swali, na kisha swali nalala tena kidogo mpaka saa 1. Saa 1 naamka, nikiamka najiandaa, naenda kazini mpaka saa 10. Saa 10 natoka kazini naenda chuo mpaka saa 1:30 usiku. Saa 1:30 usiku narudi nyumbani, natoka chuo saa 1:30 ya nafika nyumbani saa 2 usiku. Nikifika nyumbani saa 2 usiku, naenda napumzika, nakula, naoga, napumzika. Nikipumzika nalala. Usiku katikati, usiku wa manane naamka kusoma. Nikishaamka kusoma, nikisoma kidogo narudi tena nalala. Asubuhi alfajiri naamka, hivyo hivyo mzunguko kila
Kando na uimbaji, nini ambacho unajishughulisha nacho?
siku. Kando na uimbaji ndio hivyo, nasoma, nafanya kazi pia, nimeajiriwa.
Labda tukiwa tunakwenda kumalizia, Latifa akiwa nyumbani na Latifa ambaye tunamuona labda katika video, katika majukwaa, Latifa ni mtu aina gani anapokuwa nyumbani?
Latifa sio anapokuwa nyumbani tu, hata anapokuwa popote pale Latifa yuko ni mtu tu wa kawaida, yani hana makubwa, kwanza mpole hivyo, yani niko hivyo, niko kawaida sana, sio tofauti.
Kwa hata tukiwatafuta tu ambao unaishi nao watatupa majibu kama hayo, au ni kwa sababu tu?
Watakupa yani kwanza labda kitu ambacho huwezi ukasikia kuhusu Latifa. Sijui labda vitu ambavyo unajua wanasema kwamba mtu anayekutizama ndo anakuona. Sometimes wewe mwenyewe huwezi ukajiona, lakini huwezi ukaenda sehemu ambapo Latifa anajulikana ukapewa sifa yangu mbaya hata siku moja.
Latifa ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi?
Latifa mtoto wa 5 kati ya watoto wa familia 6.
Karibu na mtoto wa mwisho.
Yeah.
Tukiwa tunamalizia kabisa, kwa mfano leo ndo umepewa tasnia ya kaswida wewe uiongoze, nini ambacho ungekifanya ambacho kitabadilisha taswira, mtazamo, kitabadilisha pia tasnia ya kaswida kwa ujumla?
Vitu ambavyo ningeweza kuvifanya. Kwanza kabisa kama nilivyokuambia, ningeweza kutafuta vipaji kwa maana ya vipaji. Unajua kuna kuimba na kuimbaimba. Kuna watu wana vipaji, yani unajua kuna watu wana vipaji hasa. Yani hata mwenyewe leo hii nikikaa, kuna sometimes unaweza kuona hata kwenye WhatsApp unasema this girl she's talented. Au hata huyu mvulana ana kitu lakini labda hajui jinsi ya kukitumia. Kwa hiyo kitu ambacho ningeweza kufanya kwanza kabisa ningeweza kunyanyua vipaji. Alafu pili, kama ningejaliwa uwezo ningechuja. Yani ili watu wasijae sana. Unajua watu wanapokuwa wanajaa sana, hata wale outstanding wanakuwa wanakosa kuonekana, wakati unakuta mtu anafanya kitu kizuri. Na ningeweza kuwakuza vipaji vyao na kuhakikisha wanafika mahali ambapo wanaweza wakaiwakilisha tasnia ya kasida pamoja na kinchi zaidi vizuri.
Tanzania, msanii gani wa kike unamkubali zaidi na msanii gani wa kiume unamkubali sana?
Tanzania. Ui. Tanzania, nakubali tu wote. Wote wa kike wote nakubali, wa kiume wote nakubali.
Kuna yule ambaye unamkubali zaidi unasema huyu kweli she's the best na huyu kweli he's the best.
Naomba kwanza niwe honest, kusema ukweli. Kusema ukweli kabisa, yani that's so true. Sisikilizagi sana kasida za Kiswahili, kiukweli. Kiukweli. Hata kabla hata sijaingia kwenye kuimba kasida nilikuwa sisikilizagi sana kasida za Kiswahili. Ni chache zile outstanding, sherehe ya harusi hizo unasikia kwenye harusi sana ndo nilikuwa nimezicapture, nazipenda naziimba, lakini hata ukiniambia mwimbaji pia nakuwa simjui. Kiukweli nilikuwa sisikilizagi kabisa kasida za Kiswahili. Japokuwa siku hizi nimeanza kuimba, nimekuwa lazima usikilize vitu vya nyumbani, usikilize vitu vya nje ili upate kuunganisha mawazo. Siku hizi nimekuwa nasikiliza sikiliza. Kwa hiyo yule favorite hasa kwa kweli, mimi naona tu wote wako vizuri, tunafanya tu vizuri.
Kuna mtu ambaye ni tishio kwako? Nahisi kabisa huyu nikizubaa kidogo tu Latifa atakuwa asikiki tena.
Kwa hapa Tanzania? Tishio kwa maana gani? Kwa sababu
Yaani katika upande wa uimbaji, yani unamwona kabisa huyu pengine ndo competitor wangu mkubwa.
unajua tushindani, eh? Ila kila mtu anajaribu kufanya kitu chake katika ubora wake, katika ubora ambao unatakiwa. Lakini hatushindani. Lakini as in so far naona tu mimi nafanya vizuri na watu wote wanafanya vizuri. Cha muhimu tunatakiwa tu, hatujafika bado. Sisi sote, so mimi wala so mwingine. Kwa hapa Tanzania kiukweli ninavyoona mimi, sote bado hatujafika. Kwa hiyo tunatakiwa tupambane tufike somewhere. Yeah.
Dakika moja mzungumzie producer wako na meneja wako Minyo.
Nimzungumzie
Ni producer na meneja wa aina gani?
Producer Minyo. Kwanza ni mtu ambaye hapendi mchezo mchezo, iko ni cha kwanza. Pili, wanaita Makavu Live. Yeah. Makavu Live, yani ukifanya kitu cha kijinga anakuchana hapo hapo. Kwa hiyo it's up to you ukasirike au usikasirike. Kwa hiyo mtu kama huyu, kwa mfano kama mimi tayari nishamjua yuko hivyo, na kwa sipati naye shida, najua okay huyu yuko hivi, yuko hivyo, unatafuta namna ya kuishi na yule mtu ili just life uweze kuendelea. Kitu kingine pia hivyo. Yeah.
Ushaolewa?
Bado.
Lini labda unapanga?
Allah atapojalia inshallah.
Kazi zako unazisambaza vipi? Yani kazi zako mtu anazipataje? Labda kazi za Latifa akitaka kuzipata kazi za Latifa anazipataje? Na Latifa mwenyewe anapatikana wapi?
Kazi zangu mainly sana pia zinapatikana YouTube kwenye account yangu Channel yangu YouTube, ukiandika Latifa Khatib zitatokea pale na sheets zangu. Kwa hiyo ukibonyeza pale utabonyeza subscribe. Ukibonyeza subscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata kazi zangu, kwa sababu kila nitapo upload kitu utakuwa wa kwanza kuweza kukipata. Lakini pili, napatikana Instagram kwa jina la Latifa_Khatibu. Ukinifollow hapo utakuwa kila updates zote kuhusu mimi utakuwa unazipata, sio tu kuhusu kasida, hata maisha ya kawaida napenda kupost. Yeah, Facebook to me.
Kwa nini?
Sipendi Facebook, naona kama ina vitu vingi na watu wengi, sipendi.
Mipangilio yenu ipoje katika utendaji wa kazi? Labda mnapanga kutoa kasida ngapi?
2019 mipangilio ya kazi ipo vizuri. Yeah, ipo vizuri sana. Inshallah tunaomba tu Mwenyezi Mungu atulie wepesi, mambo yaende kama ambavyo tulikuwa tumepanga, and kikubwa zaidi support za mafanzi zinahitajika.
Unatarajia kutoa kasida ngapi mwaka huu?
Mwaka huu siwezi nikasema ngapi, ila mwaka huu natarajia inshallah nikamilishe album ya kwanza.
Na ukishakamilisha?
Nikishakamilisha nitawajulisha kinachofuata.
Mwisho kabisa, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Thamarat TV kwa sasa?
Nawaambia kwanza nawapenda sana, nawapenda sana kwa sababu nafanya hizi kazi pia kwa ajili yao, wapate kuburudika, wapate kusikia, wapate kuelimika. And pia nahitaji support zao, wazidi kusupport kazi zangu. And hivyo tu.
Tuwafunze malezi mema, adabu na nyingi heshima, oh, wapate tabia njema, tuwape na elimu njema ya dunia akhera pia, oh, waweze kujikomboa, tuwape